Moja ya majira au moja ya nyakati ambazo unatakiwa uwe nazo makini sana kupita hata maisha yako ni nyakati hizi tulizonazo. Hizi nyakati tulizonazo si nyakati nzuri sana, si nyakati ambazo tunaweza tukasema kwamba tutakimbilia kanisani ili tukapone. Yaani leo hii kuna siku niliwahi kuzungumza nikasema kwamba kumtofautisha ambaye yupo kanisani na ambaye hajaokoka ni ngumu sana, kwa sababu ambaye yupo kanisani bado anaishi maisha ya mtu ambaye hajaokoka, yani uzinifu, sijui wizi, ujambazi na kadhalika, ambaye huyo mtu yupo kanisani na yupo madhabahuni. Sasa hivi vitu kwa nini vinatokea? Kwa nini kanisa linaharibika? Kwa nini madhabahu haziheshimiwi? Haziheshimiwi kwa sababu wale waliopewa neema ya kuzisimamia hizo madhabahu hawafanyi kazi, hawakemei dhambi, hawaonyi watu, bali hao hao ndo wanawaingiza watu kwenye madimbwi ya kufanya zinaa, ya kufanya wizi, ya kuwadanganya watu. Na ndo maana kanisa leo yani limekuwa kama dangulo tu, yani kanisa haliheshimiwi. Kuna klipu pia niliwahi kutoa nikasema moja ya vitu ambavyo vinasababisha kanisa lidondoke, wanaoanzisha sana ni wale waanzilishi ambao yani wamepewa neema ya kusimama madhabahuni, wamepewa kipawa, wamepewa kalama, wamepewa nafasi ya kuwafundisha watu wengine. Sasa leo kuna mambo ambayo yametokea au yanatokea tuseme makanisani, lakini waanzilishi ni wakina nani? Waanzilishi ni wachungaji, manabii. Waanzilishi ni watu ambao wana nafasi ya kuwalea watu wengine. Na ndio maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya 4 na ule mstari wake wa kwanza, wapenzi, msiamini kila roho, bali mzijaribu kwanza hizo roho, je, zatokana na Mungu? Kwa maana kwa sababu manabii wa uongo wametokea wengi duniani. Sasa kuna roho ambazo shetani amezipa uwezo wa kishetani, amezipa kalama na ujasiri na fedha na baadhi ya vitu ambavyo vitawasaidia kuwadanganya watu. Sasa unaweza ukaamua kwenda kanisani, unakimbilia kanisani ili ukaokoke. Kumbe unakimbilia kanisani kwenda kuangamia zaidi. Sasa hauendi kumtafuta Mungu, hauendi kumlilia Mungu, bali unaenda kujiweka kwenye shimo, unaenda kujiweka kwenye dimbwi ambalo itakuwa ni ngumu sana kutoka. Chanzo ni nini sasa? Kwa nini unashindwa kuingia kanisani? Unashindwa kuingia kanisani kwa sababu yule aliyopo madhabahuni bado anakaa kimaisha ya kidunia, bado hajakaa kimungu zaidi. Bado hajaanza kulipambanua neno zaidi, kwamba neno linasema nini, neno linatufundisha nini. Leo kuna watu wapo madhabahuni, wachungaji, nazungumza ninyi wachungaji mliokengeuka nyie. Kwa nini hamtaki tu kufundisha neno la Mungu? Kwa nini hamtaki tu watu kuambia ile kweli? Kwa nini mnawadanganya watu? Kwa nini mnasema vitu tofauti na makusudi ya Mungu? Leo mara utasikia ili utajirike njoo uchinje. Mara utasikia sijui mafuta ya upako nini. Mara yani kumekuwa na vitu vya ajabu ajabu tu, yani injili haieleweki, tuende wapi, tuanzie wapi, tuishie wapi? Ni injili gani? Pentekoste gani? Kuwa na makanisa mengi sio shida, shida ni kukaa katika mstari wa Kiyesu. Sasa wengi wameshindwa kukaa kwenye mstari wa Kiyesu. Leo huyu ataibuka na hili la kwake, kesho huyu naye ataibuka la kwake, yule pale naye ataibuka la kwake. Sasa nataka nizungumze na wewe IPM, sijui IPM, sijui nani. Kitendo cha kusema ya kwamba humwamini Mungu mpaka umuone Mungu. Hebu sikiliza hii kauli ya mtu yupo madhabahuni anafundisha watu. Kwa sasa anawaaminisha watu kwamba tusimwamini Mungu, kwamba Mungu yani ili nimwamini Mungu mpaka nimuone Mungu. Laiti ungejua kwamba hata pumzi unayoivuta ni njia kubwa ya kumuona Mungu, usingesema hiyo kauli. Hebu sikiliza hii kauli hapa.
Mimi siwezi kuamini Mungu yupo mpaka nguvu zake nizione. Yaani mimi sitaki mambo ya vitabu, mimi sitaki, mimi nataka evidence. Mungu una malaika niwaone. Ndio umelala unashangaa kitu kinakushika kwenye bega hivi. Unaelewa vizuri? Yeah. Unasema na kuamuru we gari usitembee, na gari haitembei. Yaani unakuwa una matukio ya kimungu ili watu wa dunia hata ukisema Mungu waamini. So unaamini Mungu alafu hakuna matendo yoyote ya Mungu ambayo. Mimi siwezi kuamini Mungu yupo mpaka nguvu zake nizione. Yaani mimi sitaki mambo ya vitabu, mimi sitaki, mimi nataka evidence. Mungu una malaika niwaone. Ndio umelala unashangaa kitu kinakushika kwenye bega hivi. Unaelewa vizuri? Yeah. Unasema.
Nahisi umemsikiliza vizuri kabisa, tena kwa umakini wa hali ya juu sana. Hebu tazama sasa. Haya, unakimbia sasa kanisani, ukasali kanisani. Unaenda kukutana na mafundisho kama haya. Umejengeka nini na umejifunza nini? Kwa sababu tunapoingia kanisani, lengo letu la kuingia kanisani nini? Lengo la kuingia kanisani ili tumuone Mungu, tubadilishwe yale ambayo tulikuwa tuyafahamu, tuyafahamu ya kimungu zaidi. Afu unaingia kanisani, unaenda kukutana na mtu kama huyu anakuambia hamwamini Mungu mpaka amuone. Yeye kumwamini Mungu mpaka aone, au Mungu atume malaika zake waje. My brother, laiti ungejua hata kwenda chooni unafika unachuchumaa, ni kwa neema ya Mungu. Usingesema hiyo kauli. Univumilie tu, labda naweza nikawa nazungumza maneno magumu sana ya chooni, sawa. Lakini hebu elewa kwamba hapo ulipo umeshika maiki, kila kitu tayari hapo, aliyehusika kukufanya wewe uwepo hapo ni Mungu. Matendo anayoyafanya Mungu kwenye maisha yako umeshamuona Mungu, haihitajiki tena sijui umuone Mungu, sijui mpaka akutoke live wapi wewe. Hebu acheni uongo jamani. Mbona tunadanganyana live live hivi? Kweli mchungaji unalea watu, unalea kondoo, humwamini Mungu. Kwa sasa hata hiyo pumzi ambayo wewe unaivuta hapo sio ya Mungu sasa. Maanake Mungu si bado hujamuona. Mali ulizonazo sio za Mungu, kwa sababu Mungu hajakupa, hujamuona. Kwa maana yake hapo amehusika shetani kwenye maisha yako sasa. Kwa nini tunamdhalilisha Mungu? Kwa nini Ukristo tunauzalilisha? Kwa nini hatutaki tu kutembea kwenye kweli ya kimungu? Kwa nini? Eti mimi simwamini Mungu mpaka nimuone. Siamini kama Mungu yupo. Yaani maana yake Mungu hayupo mpaka hivi tunavyozungumza hayupo. Bado hujaamini kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo, bado hujaamini kwamba Mungu yupo, hayupo. Yaani I say, yaani unajua kuna vitu vingine vinakela, vinaumiza. Yaani ukishasimama kwenye injili unawaza watu ambao labda unaweza ukawaangalia, uangalie kwamba labda nifuate mienendo ya mtu fulani kwenye huduma yake nimeipenda. Nani utakayetazama katika majira haya? Waliobaki wa kutazama hapa tukizungumza ni wawili watatu tu basi. Kuna Kasiani, Mbarikiwa, basi. Asilimia ya wengi hawa maarufu hawa wachinja utajirika hawa. Da, injili gani hivi nyie mnamuonaga Mungu? Yaani unajua kuna wakati nafikiriaga hivi, mnamuonaga Mungu kama vile ni kimbuzi fulani akijielewi yani. Yaani ungejua kwamba yani kuna wakati naombaga maombi Mungu wanaokudharau, hebu butua hapo hapo tu, yani lifia hapo hapo. Hata ulipe tu, yani hata kajeraha tu ili lione kama kwamba kumbe Mungu yupo. Kwa Kwa sababu jitu kama hili nakwambia alimwamini Mungu mpaka limuone Mungu. Butua hapo hata kaulimi yako kakatike ili amini kwamba kumbe Mungu yupo. Sasa kuwa makini mwana wa Mungu. Nimekuwekea kilipo, nimekutana nayo nikajiuliza sana, tunaelekea wapi? Mchungaji huyo ana kundi, analea. Unaingia kanisani unaenda kupokea mafundisho ya hivyo. Maana utatoka sasa kanisani na wewe unajua kumbe Mungu mwenyewe hayupo. Ili nimwamini Mungu mpaka nimuone live live, tuachane kudanganyana. Yaani kutembea, kupumua, sijui kufanyeje, mambo yako yote anayeyaendesha ni Mungu. Anayeyaendesha ni Mungu. Ni sawa na kwenda benki, utaenda kutoa hela, atabonyeza manamba yataenda kule, hela imeshafika, ameshapokea basi. Haihitajiki tena sijui ulikuwa kwaje, bala hizi hela zimefika huko, haihitajiki, wewe umeshapokea hela, fanya maisha yako basi. Ni sawa na hii, yani ni sawa na jinsi ambavyo sisi tunamuomba Mungu anatenda kwenye maisha yetu. Imeshakwisha masuala ya kwamba mpaka nimuone sijui ana sura gani, sijui nyeupe, sijui ya bluu, sijui nyekundu, zambarau, takataka gani. Hizo sisi hazituhusu. Tunachokihitaji ni kuona Mungu akifanya matendo makuu kwenye maisha yetu, na Mungu anafanya, na Mungu tunamuona kupitia matendo haya. Wewe unataka kumuona Mungu, unataka kumuona Mungu kwa design gani? Unataka kumuona Mungu kwa design gani? Ili uamini sasa kwamba Mungu yupo. Kwa maana yake hata hiyo madhabahu Mungu hajakupa sasa. Hauamini kwamba Mungu yupo, hauamini. Da. Dunia imeisha. Dunia imeisha. Tunakoelekea si pazuri. Kuwa makini sana. Mlilie sana Mungu akuongoze. Jitahidi sana kukaa kwenye neema ya Mungu. Nyakati tulizonazo hizi si nyakati nzuri. Usipokuwa makini utaingizwa kwenye shimo. Usipokuwa chonjo utaingia mahali pabaya. Jehanamu itakuhusu. Na sio kwamba labda ni wewe kwa kupelekwa na mtu fulani na mchungaji fulani. Ulimwamini ukamsamini, ukaona ni mtu wa Mungu, kumbe ndani yake hakuna Mungu. Sasa Mungu ataruhusuje kuzungumza mazungumzo kama hayo kwamba mimi simwamini Mungu? Mungu akutumie malaika. Tuko kwenye hali mbaya sana. Hebu msikilize tena mwingine na yeye.